Odinga, Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Gavana, jamii, kanisa na wale kuja kwa sherehe ya mwisho ya Godliver. Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ya Godliver ya mwisho, mikono ya Godliver ya mwisho. Mimi nitanena machache. Kwa majina naitwa Ayub Savula Ngatia, mtoto wa pasta, na nimebatizwa River Jordan kule Israel kwenye Yesu alibatizwa. Kwanza nataka kushukuru MCA wa Kakamega County. Tulikuwa tumetoka public participation in Shinyalu, nilikuwa barabarani naelekea Lugari, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna shida kwa county assembly, tumepoteza mwenzetu. Sikujua ni nani, nikapindua gari nikasema tuelekee Aga Khan Hospital Kisumu. Kufika Kisumu naingia ICU, naona mzee analia, mzee ameisha nguvu. Nikapigia gavana simu nikamwambia ile tutafanya ni hivi, mwili ya Godliver isilale hapa. Tukakilia pili usiku saa 6 na tukabeba mwili ya Godliver kutoka kule Aga Khan Hospital na MCAs karibu MCA 50, tukaleta kwa mochari Kakamega, tukaomba na tukarelease family waende nyumbani. Siku ya pili nikauliza gavana kutengeneza kamati ya mazishi, tukaita familia nyumbani na ofisi yangu, tukatengeneza kamati mpaka tuko hapa kwa sherehe ya mwisho ya huyu mama Godliver. Tunaenda hapo. Jambo la pili, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County tunasema pole kwa kupoteza, lakini mimi nataka kunena kitu kimoja. Huyu mzee Raila Amolo Odinga, huyu ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Akiwa hapa Wanga, tunaomba mumpatie heshima kama Wanga, kama mtoto wenu, sio hivyo? Mko tayari kupatia heshima Raila? Hebu nione kupatia heshima Raila. Na wewe kila wakati ukiamka Raila ni mzee, ukilala Raila ni mzee. Mimi nataka kama mtu anasema Raila ni mzee, atoe ndugu yake Raila wale naye leo aone kama Godliver atazaliwa. Raila ni mzee. Raila ni mzee kitu gani? Sisi tumefocus kwa huyu mzee kureduce high cost of living. Mkitaka maisha ibadilike, uchumi urudi chini, tufuate yenye Raila Amolo Odinga anasema. Plani iko, na mimi nataka msikize vizuri. Plani yenye iko, na vijana nyinyi mwache kelele kwa sababu ya kitambulisho mnalipisha 2,000. Nataka msikize. Plani yenye iko ni hii, na hiyo barabara sisi tunafuata. Tunataka kuwa na referendum. Na mimi Mheshimiwa Barasa na hao wajumbe wote tunataka IEBC iwe constituted haraka sana. IEBC ikishakuwa constituted, tunataka kucollect signatures milioni 5, si hata milioni 1, signatures. Tunataka kijana akizaliwa afike 18 apate kitambulisho free. Tunataka mtoto akienda primary school anasoma free, akienda secondary school asome free. Tunataka mabadiliko kama hayo. Na mimi nawaambia kama mtoto wa pasta, Afrika imebadilika. Rais wa Liberia alienda kuona mpira kule Qatar, akaacha nchi yake kwa miezi 6. Vile alirudi alishinda kura akaanguka. Huyu Raila mnamdharau, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wangapi wanasupport hiyo? Wangapi wanasupport hiyo? Mwisho kabisa, mimi nina huzuni kama mtoto wa pasta. Mjumbe wa Murambi, mjumbe mwenye anaitwa Kamara, amebomolewa nyumba yake saa 6 usiku. Na hata Kamara alikuwa juu ya bibi yake anatafuta last born, na nyumba inabomolewa. Mimi gavana amenipatia nguvu na authority. Mimi ndio na coordinate ministry zote za county. Jumatatu naenda kotini on behalf of the county government of Kakamega. Hiyo shamba yote ya Kakamega inarudi kwa county government, Barasa ashikilie in trust for the people of Kakamega.
Na revolution imeanza.